Ebana, unajua kwa watu wote ambao tunamjua Haji Manara vizuri kabisa, Haji Manara amebadilisha wanawake kama wanne kuanzia 2020 pale hadi sasa hivi, na kwa bahati mbaya sana Haji Manara hana bahati ya kudumu kwa muda mrefu na wanawake. Kuna baadhi ya watu wanasema pengine Haji Manara kuna vijitabia ambavyo anavyo, ndio maana wanawake wengi ambao anakuwa nao inakuwa ni ngumu sana kudumu katika mahusiano na Haji Manara. Unakumbuka kuna kipindi ambacho Haji Manara alioa mke mdogo na mke mkubwa, kuna Rushaina na kuna yule mwingine anaitwa nani sijui. Sasa baada ya hapo Rushaina pamoja na huyu mwanamke wote wakamwacha Haji Manara, na ndipo Haji Manara alikuja kumuoa Zailisa. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi tulihisi labda pengine penzi la Zailisa pamoja na Haji Manara litadumu kwa muda mrefu na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya mwaka huu mwezi wa pili pale Haji Manara na Zailisa wameachana. Na sasa hivi Haji Manara moja kwa moja kuna kitu ambacho amekifanya, kila mmoja anasema mbona unatuacha njia panda hapa, una maana gani? Haji Manara inaonekana amerudisha majeshi yake kwa Rushaina. Rushaina alikuwa ni mwanamke mzuri sana na inasemekana kwamba Rushaina alimpenda sana Haji Manara, lakini kuachana kwao hakukuwa kuzuri. Sasa this time inaonekana wazi kabisa kwamba Rushaina alimkumbuka sana Haji Manara na ameamua kurudi kwa Haji Manara. Kuna vitu ambavyo Haji Manara amefanya siku ya jana kupitia Instagram. Amechukua picha yake ya ndoa yeye pamoja na Rushaina, ameposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na pale chini watu wengi wanauliza kwamba mmerudiana au imekuwaje. Na pale chini pia tunaona comment ya Rushaina akisema kwamba Haji wangu nakupenda. Ebana, hili ni jambo zuri sana, bati tunasubiri ile taarifa kamili kabisa kwamba wamerudiana au imekuwaje. Hilo jambo tunasubiri, na mimi na wewe tukutane hapo chini, andika komenti yako kuhusiana na jambo hili la Haji Manara kumposti ex wake Rushaina kupitia Instagram. Unahisi Zailisa atakuwa katika hali gani? Tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.